Kuna adab ambazo ni makhsus za adai, na kuna adab zinamhusu almad'u aliyeitwa na aliyealikwa, na kuna adab zinahusu da'wa yenyewe. Kwa hiyo kadhalika tunakwenda na utaratibu ule ule. Tukianza na adab za zinazomhusu adai, yule anayealika, kuna jumla ya adab ambazo Uislamu umekuja kutufunza kumhusu yule aalikaye watu. Adabu ya kwanza miongoni mwa adab za Kiislamu za kisheria, an la yakhussa da'watahu ala aghniya. Adabu ya kwanza ni kwamba yule mwenye kualika asiwahusishe da'wa yake matajiri, wale walio na nafasi peke yao, wale walio na senti peke yao wakaalikwa. Wayatruk man? Ha? Wayatruk alfuqara wal masakin. Ahsant. Akawaacha maskini, wale watu madhaifu madhaifu, wale watu ambao hawana hadhi kubwa, hawana vyeo, hawakawachwa. Unajua ukiangalia da'wa, wale walioalikwa wote ni watu wenye nafasi nafasi zao ndio walioalikwa katika da'wa. Hadha laysa min adab ad-da'wa, hadha mukhalif li adab ad-da'wa fi al-islam. Kwa hivyo miongoni mwa adab kwanza kabisa ni kwamba yule adai an la yakhussa da'watahu biman bil aghniya. Ma dalil ala dhalik? الدليل على هذا الأدب حديث أبي هريرة رضي الله عنه فيما رواه البخاري ومسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شر الطعام طعام الوليمة. شر الطعام طعام إيش؟ الوليمة. Chakula kiovu kabisa, chakula cha shari kabisa ni chakula cha walima. Walimatul urs, hii walima ya harusi hii ndio chakula cha shari kabisa. Hadha biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, sharru at-ta'am. Limadha ya rasul Allah? قال يدعى إليها الأغنياء. هذا لفظ النبي صلى الله عليه وسلم، يدعى إليها الأغنياء, wanaalikwa matajiri wale wenye senti, wayutrak alfuqara, na maskini wakaachwa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Kwa hivyo hadithi hii wewe ukiisoma unafahamu kama unaona kama ambaye mtume atoa habari, lakini hadha khabar bimaana an-nahi. Hii ni habari lakini imekuja kwa maana ya makatazo. Maana yake msifanye sivyo hivyo, si vizuri katika Uislamu kwamba katika da'wa zetu tukawahusisha wale walio na nafasi na matajiri. Na ndio maana katika riwaya nyingine ya hadithi hii na lafzi nyingine mnaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kwamba taamul walima ni sharru taam, kwa sababu wanaoalikwa hawaji na wanaokuja ni wale ambao hawakualikwa. Maana yake ni maskini. Maana inarudi pale pale katika hadithi hii ambayo nimetaja mwanzo. Kwa hivyo hii ni adab min adab ad-da'i li alwali ad-da'wa. Yule anayealika watu ni muhimu sana sana azingatie swala hili, asihusishe yani wale walio na nafasi tu peke yao, maskini wakaachwa, maskini wakaachwa kando na mafakiri. Ukaona wewe kadi zapelekwa kwa matajiri peke yao. Maana siku hizi mara nyingi uwalishi ni kwa kadi, ili ukifika mlangoni pale uoneshe ile kadi, na ile kadi yenyewe pale chini imeandikwa tafadhali njoo na kadi hii. Sasa ukakuta kwamba zile kadi mara nyingi khussa bihadhihi albitaqat alaghniya, wa hadha laysa min adab alislam. Al-adab athani min adab alwalima an la yusrif wala yaqtur. Hii ni adabu ya pili inamhusu adai, Yule mwenye kualika watu kadhalika, an la yusrif fi da'wati wala yaqtur, asifanye israf katika ualishi wake anapoalika watu, wala pia asifanye ubakhili. Yani asialike watu akawafanyia israf katika vyakula, kama kule nyuma tulikotaja katika masharti ya wujubi ijabati da'wa, kwamba kusipatikaniwe ndani yake almubaha walmufakhara, kusipatikaniwe ndani yake masala ya utafakhari na masala ya sifa na watu kushindana, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa kadhalik katika adab adai an yatruk hadain al-amrayn, aachane na haya mambo mawili, aachane na israf na aachane na kinyume cha israf. Kinyume na israf ni taqtir. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, na wale ambao wanapotoa wanatoa kwa njia ambayo hawafanyi israf wala hawafanyi ubakhili, hawazuii. Wanatoaje? Ya Rab, wa kana baina dhalika qawama, wanatoa katikati, yani baina al-israfi wa taqtir. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa Waislamu tuishi katika mambo yetu yote kwa jumla, wala sio tu walima peke yake, hata katika vyakula vyetu vya kawaida, hata katika kutoa kwetu, katika kuvaa kwetu, katika kula kwetu, katika kufanya aina yote ile ya infaki. Kaida aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala na muongozo ambao ni lazima tuende nao ni muongozo huu wa alwasatiyya wal-i'tidal, muongozo wa kuwa kati na kati, baina al-israfi wat-taqtir, katikati ya israfu na taqtir. Israf ni sifa ya ushetani, ubadhirifu. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, kana shaytanu li rabbih kafura. Na israf ni jambo ambalo Allah analichukia mno. Inna Allah la wallahu la yuhibbul musrifin. Kwa hivyo Muislamu anaachana nayo israf, na kadhalika anaachana na ubakhili. Si sifa ya Muislamu. Wewe unakuwa katikati. Isiwe kwamba watu wamealikwa wakaletewa kila aina ya kitoweo hapo, mpaka unakula wewe unaona chakula hivi watu wanakiacha. Maana yule alialika anajua kwamba watu hawatokula chakula chote hichi. Amefanya vile kusudi tu watu wakitoka pale wamsifu, apate kutafakari tu, hamna lingine. Na fulani umeona uwalishe ule bwana, umeona ile walima, asijui kama kuna mtu atamshinda yule bwana. Hakuacha chakula, hakuacha kitoweo chote ama kile, mpaka madushi wanaletwa, madushi, njiwa. Njiwa ameletwa, na mabata na nani wote. Hadha israf. Kadhalika taqtir, usifanye kwa njia pia ya ubakhili. Kalika watu alafu ukawa bania bania katika vile vyakula. Sinia ambayo kawaida waume wawili wakikaa wanakula wanatakiwa kula kushiba, wewe leo ukawaambia wale wapakuaji wale, hebu usieni tieni kama mwiko mmoja mbili tu hivi, msiweke nyingi sana. Maana yake unajua sisi inna qaumun idha akalna la nakul hatta nashba, atule mpaka tushibe. Kwa hivyo tilieni kidogo kidogo. Kumbe sababu sio hiyo, sababu wewe umfanya kisufuria kidogo ili ufanye ubakhili na uwezo uko unao. Hadha taktir, ma yajuz, ma yajuz. Unafanya kulingana na idadi ya wale watu ulioalika, na watu waje kula kwa furaha na kushiba, na kila mmoja atoke pale akiwa ameridhia. Min adab adai, kadhalika katika adab zinazomhusu yule adai, an la yamdaha aklahu au ta'ama, asikisifu chakula chake. Yani ukaleka watu alafu kaanza kuwasifia kile chakula ulichoalika. Watu wala pale, maana kuleni nyama hiyo, hii nyama hii ukaanza sasa kuwatolea sifa ya ile nyama.
Hawa mbuzi na wafuga mwenyewe na watoa shamba. Hawa si mbuzi wa barabarani ati na wanunia na watoa sijui wapi kikoani kule. Hawa mbuzi wangu mwenyewe shambani na wale mwenyewe hawa mbuzi. Na walisha. Angalieni nyama hiyo. Wewe umeisikia test yake vipi? Ukaanza sasa kusifu kile chakula kwa wale unaowalisha. Hadha laysa min adab ad-da'wa. Si uzuri. Si katika adab za Kiislamu. Kawaletea mchele huo jamani ni pishori huo. Pishori ile ya grade ya juu kabisa, mnaona? Si mnaona tembe moja moja vipi inatoka? Ukasifu sijui nini, hadha ma laysa min adab al-islam. Kadhalika min adab ad-da'i an yatabassata ma'a al-mad'uwina wa yusharikahum fil akli. Anatakiwa yule aliyealika watu atakiwa awe na sura za ubashasha na moyo mkunjufu na furaha na wale alioalika, na ikiwezekana kadhalika akae nao katika chakula. Maana ya adabu hii ni kwamba isiwe kwamba watu wamealikwa wakaja katika uwalishi, yule aliyewalika hata kucheka nao hacheki. Abusan, moyo sura amezikunja, ni kama ambaye ilimbidi tu alike, alikuwa hataki kualika. Ni watu wamemwambia wewe bwana uoni hayo ufanye walima, sasa inabidi afanye ile walima. Sasa watu wameingia, kila mmoja amemkunjia uso. Watu wamwamkua pale, yeye wamkua hivi namna hii. Piteni piteni. Pita pita. Hadha laysa min adab ad-da'wa. Atakiwa yule adai awe na moyo sura za bashasha na moyo mkunjufu, na ikibidi na ikiwezekana aniyajlis kadhalik ma'ahum, akae nao pale katika kule kula kile chakula na atangamane na wale alioalika na kadhalika na kadhalika. Min adab ad-da'i fi ijabati da'wa, kadhalika katika adab za ad-da'i an yunazzila an-nasa manazilahum. Miongoni mwa adab ad-da'i ni kwamba yule mwenye kualika wale alioalika kila mmoja amweke pahala pake anapostahili. Ahsante Ahmed. An yunazzila an-nasa manazilahum, anzilu an-nasa manazilahum, wekeni watu katika vyeo vao, katika manzila yao. Kwa hivyo kuna wale watu wanaokuja na kila mmoja na manzila yake katika wale wanaokuja pale. Sasa itakuwa si vyema na si katika adab ukawafanya wote ni katika daraja manzila moja. Tumefahamiana vizuri. Katika wale walioalika pengine panapatikaniwa viongozi, kunapatikaniwa watu wa kuheshimika katika mujtama, watu walio na madaraka, watu walio na ilmu, maulama na kadhalika na kadhalika. Na hawa ni watu ambao wana manzila katika jamii. Sasa hawa huwa wanatakiwa wawekwe katika manzila yao. Hii ni katika adab ya ijabati da'wa, inamhusu yule adai. Sasa akiingia mtu ambaye anastahiki kupewa manzila na pana sehemu iliyotengewa kando makhsus ya wale ashab almanazil, ni vyema kupelekwa pale. Tunafahamiana vizuri eh? Ayunazila an-nasa manazilahum. Ahsante. Lakini ikiwa hamna mahala ambapo pametengwa kando, mathalan holi ni moja, watu wote wanakaa chini pamoja, fi hadhihi alhala fala mani' an yajtami'u, hapana ubaya kwamba wote wakikusanyika pale pamoja, hapana ubaya wala hapana kizuizi. Lakini ikiwa pana sehemu ambayo imetengwa kando, ambayo nyinyi kama tunavyoita katika lugha yetu ya kileo mnasema pana meza ambayo inaitwa high table. Asante. Haya, adabu ya mwisho ikhwan, man yaarif min adab da'wa? Naam, naam Abu Ali. Ayo. Ayo. Ahsante. Ahsante. Haya, ndugu yetu Abu Ali asema katika ile kadi anapoalikwa yule mwenye kualika anapoalika aeleze katika ile kadi kama kutakuwa na nyimbo, kama kutakuwa na nini, ili yule anayealikwa asije pale akaja akashangaa ghafla, akaja kaona mambo pengine ambayo haya Hayaendani au hayakubaliani na misingi ya Kiislamu, ikambidi arudi, na yeye pengine ametoka mbali, ameacha shughuli zake. Hii ni katika adab, lakini hii itaingia katika shurut zaidi, maana kukiwa kuna nyimbo mathalan, kuna nyimbo au kama vile leo tunavyoambiwa kuna baadhi ya anashid ambazo zinaitwa islamia, lakini ukiziangalia hizi anashid islamia kiuhakika ni nyimbo, zinarudi pale pale katika nyimbo. Unakuta zina biti, zina miziki, zina masala kama haya na mukhalafat nyingi. Tushawahi kutaja katika darsa za nyuma masala ya anashid ambazo zinaitwa islamia. Na jambo la kushangaza ni kwamba baadhi ya wanawake katika harusi zao wanasema wanaweka anashid islamia, kisha unaona wanacheza ngoma na zile anashid. Sasa hivi anashid kwamba hizi ni ngoma wale wanawake hucheza nazo. Na nikaja nikaambiwa kwamba zile anashid huwa ndani pia kuna paka kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huko wanawake wacheza na zile swala za Mtume. Kwa hivyo yule mwenye nashid pale yuaimba kama ni kaseti, kama ni rekodi ya nashid, halafu wanawake wanacheza. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba hata hizi anashid ambazo zimepewa jina za Islamia pia kadhalika zinazo baadhi ya mukhalafat kama hizi. Kwa hivyo alhasil, yale aliyosema ndugu yetu hapa Akh Ahmed Abu Ali yanarudi katika shuruti da'wa kwamba an la tashtamila ala munkar. Maana ikiwa ina munkar, yule mwenye da'wa adai yakunu qad irtakaba khata'an, atakuwa amefanya kosa ambalo linaweza kumfikisha hata katika madhambi, ikiwa ile da'wa yake imebeba munkar. Amealika watu, watu wakifika kuna mchanganyiko wa ume na wake bila nidhamu, watu wakifika kuna miziki, kuna nyimbo, kuna mambo ya munkarat na mengineo, na ili hali yeye hakusema masala kama ili watu wajue tangu mbele. Kwa hivyo inarudi katika shurut. Ahsant. طيب, sharti al-adab al-khamis ya mwisho ikhwani, an yahrisa fi da'watihi ala ahli al-khair wa salah, kwamba huyu mwenye kualika anapoalika azingatie zaidi na aipe kipaumbele katika kualika wale watu wema na watu wa salah na watu wa khairi katika kule kualika kwake. Kule nyuma tumetaja kwamba hufai kuwahusisha man aghnia, lakini sasa tunataja kwamba unapoalika basi wape kipaumbele watu wema, watu wa khairi, watu walio bora katika jamii, wape hawa kipaumbele, ili zile kadi zikiisha zimekwisha, kadi tayari zimechukuliwa na wengi ulioalika ni watu wa khairi. Isiwe kwamba da'wa yako umealika wale katika wale ulioalika, umealika ahli al-fujur, al-fusaq wal iyad billah, watu wa munkarat, watu wenye vituko mbalimbali kawalika. Wale watu wa khairi hujawalika, kija kitamaka kadi zako zisha kwisha. Na wale ahli al-khair wa ahli salah lam tad'uhum, bado hujawaita. Kwa hivyo hadha laysa min adab al-islam fi da'wa. Kwa hivyo hizi ni adab ambazo tano ambazo wanazuoni wamezitaja katika orodha ya adabu ambazo Muislamu anafaa kuzizingatia tunapoalikana.